Takriban watu 11 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye kitongoji cha makazi katika mji wa viwanda wa Kryvyi Rih kusini mwa Ukraine. Wakati huo huo, Ufaransa imefichua kampeni kubwa ya upotoshaji inayoendeshwa na Urusi. Leo hii pia mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nyuklia Rafael Grossi amezuru mji wa Kiev. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Mamlaka ya mji huo wa Kryvyi Rih imesema idadi ya watu waliofariki kutokana na mashambulio hayo ya Urusi inaweza kuongezeka. Taarifa zaidi zinafahamisha kuwa watu 28 walijeruhiwa pale makombora ya Urusi yalipopiga jengo la ghorofa 5 ambalo liliteketea kwa moto. Gavana Serhii Lysak wa mkoa wa Dnipropetrovsk amesema uharibifu huo katika mji aliozaliwa Rais Volodymyr Zelensky ni hatua ya umwagaji damu ya hivi karibuni katika vita vya Urusi nchini Ukraine vilivyoanza mwezi Februari mwaka uliopita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa upande wake imesema jeshi lake limeshambulia kwa makombora bohari la kuhifadhia risasi na zana nyingine za kivita zinazotoka katika nchi za magharibi katika mji wa Kharkiv ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Huyu hapa ni msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Igor Konashenkov.
Сегодня ночью воздушно-космические силы России.
Usiku wa kuamkia leo, wanaanga wa Urusi walifanya mashambulizi kwa kutumia makombora ya masafa marefu. Yalilenga kwa usahihi maeneo ya kuhifadhi silaha za Ukraine na pia tumeshambulia ghala lililokuwa na risasi pamoja na silaha za kigeni. Maeneo yote yaliyodhamiriwa yamelengwa.
Цель удара достигнута.
Wakati huo huo, Ufaransa leo imefichua kampeni kubwa ya upotoshaji ya Urusi, huku habari za uongo zenye kuonyesha chuki dhidi ya Ukraine zikionekana kana kwamba zilichapishwa na vyombo vya habari maarufu vya nchini Ufaransa. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna amesema vitendo hivi havistahili kufanywa na mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwingineko, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nyuklia IAEA Rafael Grossi ameutembelea mji mkuu wa Ukraine Kiev kukutana na Rais Volodymyr Zelensky, na pia anapanga kukitembelea kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia kinachokaliwa na Urusi baada ya mto mkubwa karibu na hapo kuharibiwa wiki iliyopita. Naye katibu mkuu wa jumuiya ya kijeshi ya NATO Jens Stoltenberg amesema leo kabla ya mkutano wake na rais wa Marekani Joe Biden kwamba mashambulizi ya Ukraine ya kuyakomboa maeneo mengi yanayokaliwa kwa mabavu na Urusi yanaweza kuilazimisha Urusi ikubali kufanya mazungumzo.